Sawa, tunaanza na taarifa ya kwanza ambayo tunaanza nayo ndani ya mtaa wa pili.
Epae.
Unajua Masai, kuna matukio mengi sana ambayo huwa yanatokea kwenye jamii yetu.
Epae.
Wiki iliyoisha, maanake leo si Jumatatu ile kuanzia wiki iliyopita, kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Epae. Leo ni Jumatatu. Epae.
Kama uliona kuhusiana na yule muuguzi pamoja na mwenzake walikuwa wanabishana.
Epae. Epae. Epae.
Sawa, kuna maneno ambayo pia alikuwa na
Ile kilipu ameona moyo wangu ikafanya pwa, ikapasuka.
ilisambaa sana na sasa hivi ujue dunia ni kijiji.
Epae.
Dunia tunasema ni nini?
Ni kitu kidogo tu.
Yani ukiweka kitu kidogo tu kwenye mitandao, yani inakuta inasambaa sana kila mahali.
Epae. Epae.
Sasa ile kidogo ikawa imeleta sintofahamu. Unajua ile mpaka waziri aliingilia, Waziri Ummy Mwalimu aliweza kuingilia.
Epae. Umi. Mama. Epae. Ummy Mwalimu, mama mwenye samana yake.
Mwenye dhamana yake aliweza kuzungumzia kuhusiana na hilo tukio.
Epae.
Utakuja kumsikia baadaye, lakini labda tujikumbushe kidogo.
Epae.
Kwa wale labda wengine wanaweza akasema kwani walikuwa wanazungumzia nini wauguzi?
Kwani ilikuwaje?
Kwani ilikuwaje?
Ongeza sauti ya redio yako.
Mpaka tamko likaja likatolewa, sababu hasa nini?
Epae. Epae.
Tunaenda tunajikumbushia.
Ma MRD yale.
Zilikuwa zimesha nani zote dawa zilizokuwa zimekufa Rupina.
Wewe MRDT unampima mtu afya?
MRD zimesha expire sana.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizitumii zile ambazo zime expire.
Eh? Kwa hiyo hao wajawazito tumemwambia wapimie wajawazito, wajawazito aziruhini.
Situmii, situmii.
Kamwambia in charge huko, sio kanaambia nini? Ah, mdomo kama sungura tu hapa.
Nishakwambia wewe kwa sababu wewe ndo unalazimisha. Yaani wewe ndo unalazimisha.
Ha!
Eh? Kawapime kawapime wewe ambazo zimeisha.
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe? Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih,
Ha! Nyo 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 nyo.
Achana nazo zishakufa.
Acha usipime. Ah. Wewe ndio una miongozo sana.
kila kila mtu.
Kwani nani ambaye hajui?
Epae.
Kume kwamba au mwingine anasema hivyo vimeshatumika muda wake, vimeshaisha muda wake, hatuwezi kufanyaje?
Kumekucha. Epae. Hatuwezi kuvitumia.
Hatuwezi kuvitumia. Sasa tukio hilo kumbuka limetokea Januari 6 mwaka huu wa 2022.
Epae.
So bado tuko kwenye Januari jamani, 6 sijuzi, leo tarehe 9.
23. Epae.
Na hii ni katika zahanati ya Chilimulwa ambayo iko katika kata ya Bukumbi.
Epae.
Iko katika wilaya ya Uyui, wanaita Uyui.
Epae.
Ushasikiaga eneo ile? Sawa eh?
Epae.
Kwa hiyo umeweza kuwasikia watumishi na mmoja wapo kati ya watumishi hao ni Rose Shirima ambaye huyu ni muuguzi mkunga pamoja na James Chuchu ambaye ni mteknolojia wa maabara ambao hao walikuwa wakibishana.
Epae. Epae. Epae.
Sawa. Sasa kutokana na hiyo na taarifa ambazo ziliweza kuenea sana kwenye mitandao, waziri mwenye dhamana alizungumza, Waziri Ummy Mwalimu.
Samana. Epae. Ummy Mwalimu.
Kwa hiyo ye pia aliweza kulitolea. Maana mwanzo alisema tunalifuatilia hili na kwa sababu tunalifuatilia taarifa zaidi itafanyaje?
Epae. Itatolewa.
Taarifa zaidi itaweza kutolewa. Tumsikie Waziri Ummy Mwalimu akitolea ufafanuzi kuhusiana na hili.
Epae.
Na mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na miongozo na taratibu zilizowekwa na serikali za kuwahudumia wagonjwa. Kwa mfano, nimeona klipu pale, yani kumpima malaria mgonjwa kwa kipimo ambacho kime expire. Mwenzie anamwambia hii ime expire, utajua mwenyewe majiji wa ovyo. Mwaka huu tutawajibishana. Na nimetoka kumwambia mganga mkuu wa serikali, nimeanza kuona ongezeko la uzembe, kutozingatia maadili, weledi na miongozo ya serikali kwa baadhi ya watumishi wa afya. Hatutamfumbia macho mtu. Tunataka tuwapate wachache, tuwaonyeshe mfano ili iwe mfano kwa wengine.
Epae.
Haya.
Mama amezungumza. Alafu shangazi hii imetokea juzi 2023.
Na mwenzako mimi nilipitiwa.
Wewe unajua wewe umeshtuka kwa sababu kuna matukio ambayo umekutana nayo kule hospitalini na kufuruga. Lakini kuna baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu hata kidogo. Meneja, mimi nimemsikiliza waziri mwenye samana yake. Ummy Mwalimu alisema tuna vifaa vya kutumia mpaka mwezi wa 6, miezi 6. Lakini pia kitu ambaye nimependa amesema walikuwa wameona kuna uzembe ambayo unafanyika. Na ni kweli. Kuna baadhi ya hospitali ukienda unakuta mtu daktari anamtukana nani? Mgonjwa. Daktari anamwambia mwanamke hivi, nilikutuma uende ukabebe ujauzito. Kwani kuna mtu anatumwa? Si ni maagizo ya Mwenyezi Mungu anasema nendeni duniani mkaijaze nini? Dunia. Meneja, kwani mtu akibeba ujauzito wa bwana yake ni shida?
Haina tatizo, lakini watu wanatakiwa wafate maadili ya taaluma zao jinsi yanavyoweza kuwatuma.
Ebai. Mpaka kuna saa wanatupa mashaka. Tunasema huyu mtu hii kitu amesomea ama alipewa tu bure. Lakini kutokana na kwamba waziri Ummy Mwalimu alisema Wameshaona kuna uzembe, maana yake paka wameona walikuwa wanafuatilia na wanasema walikuwa wanatafuta watu wa kuwafanya nini mfano. Hawa tayari wameshasimamishwa kazi kuruhusu inaitwa nini upelelezi kuendelea kufanyika. Wakipatikana wana makosa chini meneja. Na sisi kama wenyeviti wa mtaa wa pili tukikutana na kero yoyote, na ndio maana kila siku tunaambia wasikilizaji, tuma kero ya mtaani kwako. Kuna mwalimu anatukana wanafunzi anapunguzwa, kuna askari ananyanyasa wananchi anapunguzwa. Maana haujawekwa sehemu kwa ajili ya kunyanyasa mtu, uko sehemu kwa ajili ya kusaidia watu, kwa sababu wananchi wanatoa kodi na ile kodi ndio inakuwa mshahara wako si ndio?
kabisa,
Hey!
Kwa hivyo inakuwa poa, inakuwa fresh sana. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunaenda kama kawa. Umeona 2023 tupo vizuri. So cha kufanya baki pale pale, endelea kushikilia, inakuwa mpango mzima, inakuwa fresh. Sasa kwenye line inabidi tutishe na Shine Crazy introduce kazi yake mpya, na hata anazungumza mawili matatu kuhusiana na hizi harakati za muziki pia, kila kitu tuone kimekaa vipi, au sio? Mzee, inakuwaje?
Asia, hamna noma mzee, mambo vipi?
Kama kawa, uko live kupitia A-Town Flavor ya Mega FM. Karibu sana bwana.
Asia, asante sana, asante sana mama.
Hivi kipande gani bado tuko kule?
Yeah.
Kazi inaendelea, si ndio?
Asia, bado kazi zinarindima. Mkimbizano ni kama kawa mwanangu.
Shine Crazy, kuna ngoma nimetoka ku press play, sijui ni ya muda gani, ya kwako na Show Nizi na Izee, inaitwa Daddy.
Daddy kitambo sana, Daddy kitambo sana.
Muda sana.
2000 na ngapi?
Miaka
2016, 2016.
Sawa sawa. Bana Shine Crazy, karibu sana kwenye show, lakini pia watu wangependa kufahamu kwamba mpaka sasa hivi uko na album ama EP au uko na compilation yoyote labda kwenye mziki?
Hamna, unajua nilikuwa natoa kwanza single. Ila niko na planning za kutoa EP soon. Na pia planning zingine zipo za kuachia album. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mipango. Yeah.
Aha, sawa sawa. Kila kitu kiko kwenye mipango. Kuna wasanii wengi sana Arusha ambao umefanya nao kazi, lakini pia hebu tuambie kuna msanii yeyote ambaye uko na plan naye au ambaye ni mkubwa yuko kidogo kwenye level ya juu wa Arusha ambaye uko na plan ya kufanya naye kazi?
Kwa sasa hivi niko na plan ya kufanya na wasanii wengi. Na MW Genge Mbaya, Macheli Watundu. Niko na plan ya kufanya na kina Zedi Wadi, Trixtronic, naamini siku sio nyingi nikirudi Arusha mambo yote yatakaa sawa.
Sawa sawa, au sio?
Yeah.
MW Genge Mbaya, au sio?
Yeah, man.
Connection ziko vipi? Umefikia asilimia ngapi hapo kupiga harakati na hao watu? Yupi ambaye ameshasogea kwenye first priority ya kufanya naye kazi kwa karibu?
Hao watu wote ni familia yangu. Yaani hao watu wote wanakuambia ni family ambayo nimeishi nayo, ni watu ambao hakuna ugumu wowote wa kufanya nao kazi. Yaani hamna ugumu wowote, ni kwamba ni mambo tu ya kuarrange kwa muda na saa. Yeah.
Aha. Sawa sawa. Umetuletea ngoma mpya huko na Dafe Master. Mmekutana vipi?
Dafe Master pia ni familia yangu, ile ni kama ni brothers. We are brother, yeah, sisi ni brothers. So ni mtu ambaye nilikuwa nakaa naye sana ghetto, tumefanya naye mazoezi sana, kwa hiyo hiyo kazi nilikaa naye tu day one tukafanya, nikamwambia tuandike idea hii hapa, tukakaa chini tukachora ile idea Mashindikana. Nikaona sasa leo ni rasimishe kuileta duniani kabisa. Kaka.
Sawa sawa. Kwa nini unafanya kazi sana kwa DX muda mrefu?
Nimefanya studio nyingi tofauti tofauti, ila kwa DX pale ni nyumbani. Pale ni nyumbani. Yeah. Pale ni nyumbani, kwa muda wote ninapopata nafasi napata na hisia zangu zinavyonipeleka mimi nawahi pale, ni karibu na nyumbani, kwa hiyo inanikuta nawahi sana kufika hapo.
Sawa sawa, haina noma. So Mashindikana idea ilikuwaje?
Mashindikana idea ni idea ambayo nilikaa chini nikaifikiria kwamba this time ni idea ambayo ina content kubwa. Nikaiona nifikishe, niandike kitu ambacho kitaweza kikafikisha ujumbe kwa mashabiki zangu Mashindikana. Yeah.
Kwa hiyo mashindikana hapa wamelengwa kina nani sasa mzee wangu?
Wamelengwa wale watu ambao wameshindikana kwenye familia zao, yani sio kwamba ni wanawake tu, hadi wanaume. Yeah, watu ambao wameshindikana kwenye familia zao, kwenye jamii kwa ujumla. Yeah, tumegusa kila mahali yani.
Sawa sawa. Na ngoma inapatikana wapi labda kwenye platform za digital?
Ziko all platform digital zote.
Sawa sawa. Video vipi? Lini tunaachia?
Ase video zipo na video tayari zimeshaandaliwa. Na video pia ile kazi iliyopita, kwa hiyo na hii siku sio nyingi nitaanza kuziachia na nitaandaa interview zake zote. Media tour zote, yeah.
E bana, big up sana mzee wangu, salute sana huko ulipo, tuendelee kukaza mambo yaende fresh, au sio?
Yeah, respect sana kaka.
Haina noma. Shout out to you man.
Amen.
Sawa, anaitwa Shine Crazy Crazy Crazy. So inabidi kusikiliza dude linaitwa Mashindikana. Goes up kwa watu wote hii hapa. Yaani haijalishi wa kiume wa kike, aliyeshindikana yeyote tunamuita shindikana. Kwa hiyo kama wewe kuna mambo yako fulani yamekuwa ni magumu sana, yani umeshindikana, tunasema wewe ni shindikana. Sasa mkiwa wengi ndo tunasema mashindikana. Ki A-Town, A-Town hiyo tunasema ni Sheng ya A-Town. Ukishaambiwa wewe huyu ni shindikana, imekuwa mbaya mbaya sana. So shout out sana pia kwa Machaliwa Tundu MW Genge, mbaya nini fresh. Machizi wana albamu yao ambayo tayari ishatoka, ilikuwa inaitwa Bombonya na ina ngoma nyingi sana mule ndani, pia unaweza ukaendelea kuenjoy, na ni moja kati ya wana ambao wanawakilisha A-Town, lakini pia ni moja kati ya wana ambao wako kwenye listi ya kufanya kazi na mtu mzima Shine Crazy. Shout out sana kwa Machali wa Tundu MW. Umeona bana, eh? Big up sana kwenu. Bana, tusikilize ngoma inaitwa Mashindikana kutoka kwa Shine Crazy featuring Dafe Master. Alafu baada ya hapa nitarudi kwa ajili ya SMS yako, lakini pia nitarudi kwa ajili ya kukuambia kile ambacho unatakiwa ukisikie. Ngoma hii hapa.
Hey yo, Shy.
Wagwan Fidea.
Dafe bana.